Allah kasema kwenye Qur'ani, illa ma dhahara minha, isipokuwa lile ambalo limedhihiri kutoka kwake. Lam yaqul illa ma adhharna minha, Allah hakusema kile ambacho amekidhihirisha mwanamke. Kwani uso haufichiki? Si unafichika mpaka kuufichua, manake adhharat, ameudhihirisha mwenyewe. Lakini baibui lake akilivaa, akavaa na shungi lake, akavaa na nikabu yake, hawezi kuficha baibui, ndio keshalivaa lipo dhahir. Hili litaonekana limedhihiri wenyewe, hili hakuna ubaya mwanamke huyo kulidhihirisha. Ikiwa kwa haja atatoka nje likaonekana, hakuna ubaya. Lakini ambacho kina namna ya kufichwa kifichwe. Uso una namna hauna? Bila shaka unayo namna, sababu wapo ambao wanafunika. Thumma naha marratan ukhra, kisha Allah amekataza kwa mara nyingine katika aya hiyo hiyo moja, an ibda'i zina, kudhihirisha zina. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Zina na hii zina, maneno sawa sawa kwenye utamshi wake. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Zina zina, je, ni sawa zote mbili? Tuangalie. Thumma naha marratan ukhra, kisha Allah amekataza kwa mara nyingine katika aya hiyo hiyo, an ibda'i zina, kutokana na kudhihirisha pambo, illa liman istathnahum, isipokuwa wale aliyowavua Allah kwamba hao wanaweza wakaona hiyo zina ya pili, pambo la pili. Fadalla, pakajulisha hadha hili, ala anna zinata thaniyata ghairu zinati alula, kwamba lile pambo la mwanzo sio pambo la pili. Pambo la mwanzo limedhihiri, wataona watu wote, watu wote waone hilo, illa ma dhahara minha, wataona watu wote pambo hilo. Pambo la pili, illa wakatajwa watu maalum watakaoona. Sasa ikiwa la kwanza na la pili sawa sawa, kuna haja gani ya kurejea? Kwa akili tu kwamba ikiwa pambo la kwanza na la pili ndo hilo hilo moja, kwamba uso kusudiwa uso, tofauti ya kwanza na ya pili iko wapi? Mbona kule mwanzo hawakutaja watu maalum, ya pili wakataja watu maalum, kuonesha kwamba pambo la kwanza ataona mtu yoyote, wataingia na hawa waliotaja pia wataona. Pambo la pili hao walioruhusiwa huko mwanzo hawataingia isipokuwa kijikikundi hichi hapa kitakachotajwa, hawa wanaruhusiwa kuona hili pambo la pili ambalo si la kwanza. Qala rahimahullahu ta'ala, fazinatu alula, pambo lilotajwa mwanzo katika aya, wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara minha, hiya zinatu dhahira, ni pambo la dhahiri, allati tadhharu likulli ahadin, ambalo hudhihiri kwa kila mmoja, kila mtu ataliona, akiwa huyo ni maharimu, akiwa ni ajanib, ataona pambo hilo. Wala yumkin ikhfauha, wala haiwezekani kulificha pambo hilo, hakuna namna, hakuna namna kuficha dhahiru thiyab, kwamba mwanamke kavaa nguo kisha asionekane, haiwezekani, ataonekana tu njiani nguo zake, wa ila asitoke nje. Wazinatu thaniya, na pambo la pili, hiya zinatul batina, ni pambo la ndani. Kwa maana sasa kiwiliwili chake tunakizungumzia. Pambo la nje itakuwa ni mavazi yake ya juu, nguo zake, viatu vyake vitaonekana. Lakini pambo la pili ni pambo la ndani, kwa maana kiwiliwili chake. Allati yatazayyanu biha walau kanat allati yatazayyanu biha, ambayo wanajipamba hao wanawake. Walau kanat hadhihi zina, lau kama pambo hili jaiza lingekuwa linajuzu likulli ahadin, kwamba yoyote afaa kuliona tu ili la ndani, Lam yakun litamimi fil ula, ingelikuwa hakuna haja ya kuzungumzia kwa kuenea kwamba kila mmoja aone kwa lile la mwanzo, walistithna, na ingelikuwa hakuna haja kuwavua fi thania, katika pambo la pili. Faidatun ma'luma, kikuwa hakuna faida yoyote, kikuwa haina faida kutaja la mwanzo alafu la pili likataja wakavuliwa watu maalum kwamba hawa ndo waone, kikuwa haina haja hiyo.
Kwa ukiangalia nukta hii utaona kwamba pambo la pili ni pambo maalum, wakakusudiwa watu maalum waone. Miongoni mwa sehemu hizo ni uso wake, atauona baba yake, mumewe, baba yake, baba wa mumewe, watoto wake, watoto wa mumewe, watoto wa kaka yake, watoto wa dada yake, wanawake wenziwe, wale anawamiliki, ulul irbati min ghairu min ar-rijal, kadhalika na at-tiflu. Hawa wanaruhusiwa kuona uso wake wauone, lakini walioruhusiwa mwanzo hawakuruhusiwa pambo la pili. Bila shaka atakuwa ni tofauti na pambo haya. Wajhu wa nne, anna Allah ta'ala yurakhisu biibda'i zina, Allah ta'ala ametoa ruhusa kudhihirisha pambo albatina la ndani, a'dha'u alwudu, viungo vya udhu, litabi'ina ghairi ulil irbati min arrijal, wale wanaume ambao hawana matamanio, wale wanaume ambao hawana matamanio. Kuna maelezo ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam an-Nawawi alipozungumzia hii ulul irbati min ar-rijal akasema wal mukhtar fi tafsiri ghairi ulil irbati min ar-rijal annahu al-mughaffil, huyu ni yule aliyeghafilika fi aqlihi, kwenye akili yake, alladhi la yaktarithu linnisa, ambaye hana ihtimam kwa wanawake, wala yashtahina, wala hana matamanio. Kadha qala Ibn Abbas wa ghairu, hivyo ndivyo alivyosema Ibn Abbas na wenziwe. Ibn Qudama akasema hawa ni wale ambao dhahabat shahwatu, zimekwenda shahawa zao, matamanio yao, minar rijal, katika wanaume, likibar, watu wazima, ni jizee la miaka 100, mtu mzima tayari. Huyu yeye hana matamanio tena, hapo walipo kaka kitako, haja zote zafanya hapo hapo. Ndio nakusudiwa hapa wagonjwa ambao hawatarajii kupoa maradhi hayo, hawezi chochote. Na maneno mengine yalizungumza wanawachuoni katika hii. Alhasil, wapoliosema ni ahmaq, mtu ambaye mwenda wazimu, al-ablah, hana akili. Ameruhusu Allah, lakini pamoja na kwamba hana akili, mwenda wazimu, sio maharimu yake. Ni nani huyu? Al-ajnabi, si ndio? Allah ameruhusu huyu al-ajnabi. Ghair ulil irbati min ar-rijal wa humul khadamu, nao ni wale watumishi alladhina la shahwata lahum, ambao hawana matamanio. Walitifli saghir, na katoto kadogo, mtoto mdogo ambaye pia si maharimu yake, si mtoto wake, si watoto waliotajwa kule, ni mtoto wa mtu wa mbali kabisa, ambaye akiwa mkubwa mtoto huyu yafaa kumuoa. Na nielewa, Allah ameruhusu. Alladhi lam yablughu shahwa, ambaye hakufikia mambo ya shahwa, ama miaka miwili, mitatu, minne, mitano, bado mdogo, haelewi chochote mambo hayo. Walam yattali' ala awrati nisa, wala hajawahi kuona tupu za wanawake. Wameruhusiwa watu hawa wawili ambao hawa si maharimu yake. Fadalla hadha, limejulisha hili ala amrain, mambo mawili. Ahaduhuma, la kwanza, anna ibdaa az-zinati al-batina, kwamba kudhihirisha pambo la ndani, la yahillu li ahadin min al-ajanib, si halali kwa yoyote wa kando, illa lihadhaini sinfain, isipokuwa hawa wawili tu peke yao ndio waliotajwa. Kwa maana Allah amewahusisha watu maalum ndio wanaweza kuona uso wa mwanamke ambaye si maharimu yao, katoto kadogo na mwenda wazimu.
Kwa kauli ya haraka haraka, hawa ndo wanaweza kumuona mwanamke uso wake. Asiyekuwa na sifa hizi mbili, huyu asione uso wa mwanamke. Athani, wajhu wa pili katika maelezo haya, anna illata alhukmi wa madarahu ala khawfi alfitna, sababu ya hikma na mapito yake ya hukumu hii ni hofu ya fitna bilmar'a, ya mwanamke, wataalluq biha, na kufungamana naye, biha. Wala raiba, wala hakuna shaka, anna alwajha majma' alhusn, uso ni sehemu iliyokusanyika uzuri wa mwanamke, wa mawdhi' alfitna, na ndo sehemu ya fitna. Fayakunu satruhu wajiban, kufichwa kwake itakuwa ni wajib, lialla yaftatina bihi ulul irbati min arrijal, ili wasifitinike wale wenye matamanio. Wasio na matamanio yameruhusiwa, wenye matamanio wamezuiliwa, kwa sababu wakiona uso ndio tuliyosema yale an-nadhuru ila alwusul ila al-ittisal ila az-zina wal-iyadhu billah. Na mume anayekuwa amekamilika akiona lazima nafsi yake itafanya nini? Itatikisika. Kwa afunike uso wake mwanamke ili amsaidie huyu mwanamme ulul irbati min arrijal, mwenye matamanio yake amsaidie, asimtie katika fitina. Wajihi wa nne huyo. Wajihi wa tano katika aya hii, qauluhu ta'ala wala yadribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, wala wasipige miguu yao chini wanawake wakati wa kutembea, pakajulikanwa kile kilichofichwa na wao katika pambo lao. Yani la tadribu almar'atu birijliha, asipige chini mwanamke mguu wake, fayulama ma tukhfihi, ikajulikanwa kile alichokificha, minal khalakhil, katika vikuku. Unavaa vikuku wanawake miguuni mwao, wanahwiha, na mfano wake, mimma tatahalla bihi lirrijal, ambayo hujipamba kwa ajili ya mwanamme mumewe, anampambia mumewe vipambo vyake. Akitembea huyu kama kavaa, atembee vyema, ili kisije kikasirikana hichi, akasikia mwanamme ulul irba akafitinika. Atembee vyema mwanamke. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah, fa idha kanat almar'atu manhiyatan 'an ad-darb bil arjul, ikiwa mwanamke amekatazwa kupiga miguu yake chini, khaufan min iftitani rajul, hali ya kuhofia kumfitini mwanamme, bima yasma'u, kwa kile atakachosikia, min sauti khalkhaliha, sauti ya kikuku alichokivaa, wanahwiha, na mfano wake. Fakaifa bikashfi alwajhi, vipi uso? Iwe kikuku haruhusiwi mtu kukisikia. Yaani mwanamme akisikia, wale wanaume walioshiba, akisikia tu kwamba huyu kavaa kikuku, basi damu yazunguka na kuchemka. Sikwambii kaona uso, kasikia tu, hajaona uso, kasikia. Anasema Sheikh Ibn Uthaymeen, kiakili tu, hebu angalia kiakili tu, fa ayyuma a'zam fitna, kati ya haya lipi fitna kubwa? An yasma'a ar-rajulu khalkhala, kusikia mwanamme kikuku kinacholia mguuni kwa mwanamke, biqadami imraati, kwenye mguu wa mwanamke, la yadri, mwanamme huyu aliyesikia hajui, ma hiya, ni nani huyo mwanamke, wama jamaluha, na ni upi uzuri wake huyo mwanamke, wala la yadri, hajui, ashabatun hiya am ajuz, aliyovaa ni kijana au ni kizee, hajui, kasikia kikuku tu basi. Kapita mwanamke anasikia kikuku kinalia, mwanamme anapata fitina huko. Aliyevaa pengine ya miaka 80 wakavaa hicho kikuku, kasikia tu kaingia fitina, hajui kavaa kijana au kavaa kizee. Bali si hilo tu, wala yadri ashauha hiya am hasna. Je, shauha ni mwanamke imraatun qabihatul mandhar, mwenye mandhari mabaya katika sura yake. Allah amemtia fitina hiyo, Allah amemuumba hivyo kama mtihani kwake mwanamke huyo, hana sura ya kuvutia. Na kuna mwanamke hasna muraia, anavutia.
Katika wanawake wanaume 100 atakayemtia kasoro ni mmoja, tena anaingiza na kutoa. Kilobakia wote wanamsifia mwanamke huyo. Na kuna mwanamke wanaume 100 anamsifia mmoja, si ndio? Itokezea hivyo. Sasa hajui kama huyo aliyovaa hicho kikuku yupoje sura yake, hajamuona umbile lake, kasikia tu anaingia fitna. Allah akasema musipige wanawake vikuku vyenu, mtawatia fitna wanaume, pamoja na kuwa hajaona. Ayyuhuma a'zam, ipi fitna kubwa? Ayyuhuma a'zamu fitna, hadha, hiya kikuku, au an yandhura ila wajhi safirin jamilin mumtali'in shababan wa nadaratan wa husna wa jamala wa tajmila, au an yandhura ila wajhi, fitna kubwa ni kusikia kikuku au kuangalia mwanamme, kuangalia uso safiri uliokuwa wazi wa mwanamke, tena jamil ulio mzuri, mumtaliin uliojaa shababan, ujana, bado ngozi ipo sawa, haijakunjana kunjana, nadhara inang'ara sura yake mwanamke huyo, wa husna, ana uzuri, wa jamala wa tajmila, tena inawezekana amejipamba kabisa. Anapita huyo, kuna huyo anasikia kikuku na kuna huko anapita na sura hiyo, atasikiliza kikuku, ataangalia sura, na akiambiwa achague, atachagua wapi? Kwenye ng'ombe, kwenye alosikia mlio wa ng'ombe tu aloona. Huku kuna kasikia tu, hajui yukoje. Unataka kuoa, subiri atembee. Usikie vikuku hivyo. Huyo ndo uzuri wake, ndo uzuri wake. Wamtaka umtaki? Nasema vipi? Huwezi kuniuzia ng'ombe mimi kwa mlio. Sikia mlio huyo. Oh, huyo jikubwa hilo, hata ndama pia kelele kubwa. Au sio? Au huyu ambaye unamuona huyu hapa, utachagua wapi sasa? Utaenda huku, utaenda huku. Kwenye sura unaiona hii hapa tayari. Nauliza unaenda wapi? Nyewe wanaume nakuza mnakwenda wapi? Kwenye sura. Sasa huyu kakaa wazi. Fitina ipi kubwa shekhe anauliza? Bima yajlibu alfitna, ambayo yanaitia kwenye fitna, wayad'u ila an-nadhri ilaiha, na ule uzuri walionao unaitia mwanamme kumuangalia ilaiha. Inna kulla insanin lahu irba, tusidanganyane, kila mtu ana matamanio, labda wale waliopata ugonjwa wa maradhi. Usifikiri kwamba msikitini kuja wale watu wa nje wakasema kwamba dawa mambo yetu. Usifikiri kwamba watu wana matamanio. Watu wanavurugu tu basi na maisha basi. Yaani mtu kashavurugwa na maisha basi, ndio anataka madawa ajibusti. Lakini matamanio anayo. Inna kulla insanin lahu irbatun fi nisa. Sheikh anasema hivi, kila mwanadamu ana matamanio kwa mwanamke. Na watu kaambao tu wangapi? Wanne. Shamuona wa kwanza umemuoa, umeona wa pili oa, umeona wa tatu oa, umeoa na wanne oa. Hujatosheka, subiri jihadi upate au mamlakati aimanukum. Kwa sababu mwanamume na matamanio, imeumbwa hivyo. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, ndivyo walivyoumbwa wanaume, kila mmoja na matamanio. Liyulam, pajulikane, ayul fitnatayn a'zam, ipi katika fitna hizi mbili ni kubwa zaidi, wa ahqqu bisatri, na ina haki zaidi ya kufichwa, wal ikhfa, ipi? Kufichwa vikuku au kufichwa uso? Kikuku chenyewe hatujui mguu gani umevaa, hatujui, lakini uso tunauona huu hapa. Utajua wewe fitina ipi ni kubwa. Hii ni aya ya kwanza katika suratu An-Nur, yaonyesha kwamba wajibu mwanamke kufunika uso wake na kuvaa hijabu. Adalilu thani qawluhu ta'ala, dalili ya pili kauli yake ta'ala alipotuambia walqawaidu minan nisa'i. Alqawaidu, qawaid sio qaida msingi. Qawaid jamu ya qaida sawa, lakini nakusudiwa ni yule ambaye kakaa, ndo asili ya neno. Usiandike kwanza, ndo asili ya neno alqawaid au mutaqaid, aliyestaafu. Mtu aliyestaafu kakaa kitako nyumbani, haendi kokote, mutaqaid.
Sasa kuna wanawake ni mutaqaida, wameshastaafu tayari, hawazai wala hawatarajii kuolewa, kashakata siku zake na umri ushakwenda, kashastaafu. Walqawaidu minan nisa, na wale watu wazima, kwa tafsiri hivyo alawajis, wala wale watu wazima katika wanawake. Walqawaidu minan nisa, na wale watu wazima katika wanawake, allati, ambao la yarjuna nikaha, hawataraji tena kuolewa. La yarjuna nikaha, hawataraji tena kuolewa. Falaisa alayhinna junahun, hakuna juu yao dhambi, hakuna juu yao makosa, hakuna juu yao kuadhibiwa, hawatotiwa makosani. An yad'na thiyabahunna, kupunguza nguo zao. Hawa hakuna ubaya kwa wao kupunguza nguo zao, ghaira mutabarrijatin bizina, lakini pasina kudhihirisha kwa kujipamba mapambo. Wasijipambe tabarruj, wakajidhihirisha mapambo yao, wasifanye hivyo, lakini wapunguze nguo zao. Wa yasta'fifna khairul lahunna, na kujihifadhi na kujichunga ni bora zaidi kwa wao. Wallahu sami'un alim, na Allah ni msikivu na Allah ni mjuzi. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akituambia juu ya wanawake hawa. Anasema Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala juu ya wanawake hawa wanaokusudiwa hapa, la yatma'na fi nikah, ambao hawana tamaa tena kuolewa, wala yatma'u fihinna, wala hakuna anayewatamania hao. Wadhālika likauniha ajuza, kwa kuwa kashakuwa kizee, la tashtahi, kizee tayari, damimatal khilqa, tayari uso shakunjana, hana tena mvuto kwa mwanamme, wala yeye hatarajii tena katika jambo la kuolewa. La yatma'na fi zawaj likibarihinna, kwa ule utu uzima wao waliokuwa wanao. Hawa wameruhusiwa kupunguza baadhi ya nguo zao, lakini wasije wakajipamba kisha wakajidhihirisha mapambo yao. Wajhu dalalati min hadhihi al-ayati al-karima anna Allah ta'ala, namna ya kutoa dalili ya kufunika uso katika aya hii karima kwamba Allah ta'ala nafa al-junaha wa huwa al-ithmu, amekataa Allah junah, nayo ni ubaya, anil qawaidi wa hunna al-awajis, kutoka kwa wale watu wazima, allati la yarjuna nikaha, wale ambao hawatarajii ndoa, liadami raghbati rijali bihinna likibari sinnihinna, kwa kule kutokupendwa na wanaume kwa sababu ya utu uzima wao. Tutapata kioja, itakuwa ni kioja kijana miaka 20 30 kena kamposa bibi wa miaka 90. Yani mtu anamuoa bibi wa miaka 90, hichi ni kioja, na lazima mitandao itaelezea. Kama kijana kaoa bibi wa miaka 90 anakwenda kufanya nini? Kama ni shamba halina rutuba tena, unakupandisha mbegu gani pale yote? Nafallahu aljunah, amekanusha na kukataa Allah ubaya kwa hao, an hadhihi alajaizi, kwa hao watu wazima, fi wad'i thiyabihinna, kunako jambo la kupunguza nguo zao, bisharti alla yakuna algharad min dhalika at-tabarruj bizina, sharti isiwe kupunguza kwao lengo ni tabarruj, kujidhihirisha kwa mapambo. Wa min alma'lumi bilbidaha, na katika lijulikanalo kwa haraka haraka, ukiambiwa tu kwamba hawa wameruhusiwa kupunguza nguo haraka haraka, bilbidaha mfajaa sari'ul fahmi annahu laysa almurad biwad'i thiyab an yabqina ariyat, kwamba wameruhusiwa hawa kupunguza nguo watembee uchi. Hamna anayefahamu hivyo au anafahamu hivyo mtu yupo kwa mwanambao apunguze nguo kwamba watembee na vibukta, yani mabibi watu wazima watembee na vibukta njiani. Anafahamu nani ufahamu huo? Hakuna anayefahamu ufahamu.
Lakini ufahamu wa haraka haraka kuna kitu kitapunguzwa, itakujia tu akilini mwako kwamba katika nguo za wanawake kuna nguo anatakiwa aipunguze huyu, ameruhusiwa, lakini si kutembea uchi. Wa innamal muradu wad'u ath-thiyab allati takunu fawqa ad-dar'i au ad-dir'i wa nahwi. Muradi ni kupunguza nguo ambayo inakuwa juu ya nguo la ndani. Kuna dir'i, nguo ya ndani ya kawaida, maana kama ni baibui, kama ni madera, kama ni nini, na nguo, wana nguo zao wanawake. Sasa ile nguo ya juu yake ya ziada ile ndio inakusudiwa hapa, mimma la yasturu ma yadhharu ghaliban kalwajhi walkaffain, ile ambayo haisitiri dhahiri mara nyingi kama uso, viganja viwili. Fathiyabu almadhkura almurakhas lihadhihi alajaiz fi wad'iha, nguo ambayo imeruhusiwa hapa ndiyo hiyo, hiya thiyab as-sabiqa allati tasturu jami'a albadan wa takhsis alhukm. Ameruhusiwa kuvaa hiyo tu ambayo inastiri mwili wake wote, lakini imepunguza baadhi ya viungo vinaonekana. Bihaulai alajaiz, kwa hawa, wa takhsisu alhukmi, na kuhusishwa hukmu, bihaulai alajaiz, kwa vizee hivi. Nikizungumzia vizee inafahamika, kuna mtu anaitwa mtoto mdogo, kama ni walad, kama ni ghulam, kama ni sabi, kama ni kadha, na kuna kijana, kuna fata, kuna nani, na kuna makamo, si ndio, kahul kadha wa kadha, na kuna kizee. Miaka 50 60, kizee tayari bado hata serikali inakutaka bado, mpaka tupindukie 60 na serikali haikutaki tena, au sio? Lakini je, miaka 60 kizee au ni mtu mzima? Mzee wetu hapo mtu mzima au kizee? Huyo mtu mzima, sio kizee. Kwa maana kwamba ukimuudhi atakufukuza na kukukamata. Bado sio mtu, si kizee, mtu mzima. Kuna kizee sasa miaka 80. Wasikie vizuri wanawake, kama wapo humo wanisikie vizuri, wa miaka 80 nawazungumzia hapa. Sizungumzii miaka 50, miaka 55. Huyo yeye hapa asikie vizuri maelezo. Aliyeruhusiwa hapa miaka 80 huko. Kwa miaka 60 haolewi? Haolewa. Akalea watoto wa mume, ana uwezo bado wa kuwaosha. Jazakumullahu khair. Kuhusishwa hukumu hii ya kupunguza nguo kwa hawa wa vizee, dalilun, ni dalili ala anna shawab, juu ya kwamba vijana allati yarjuna nikah, ambao wanataraji ndoa. Kutaraji ndoa haina maana tu kwamba umeolewa utaraji kuolewa tena. Wewe umeolewa na mumeo, lakini kwa ujana wako ikiwa mumeo atakuacha au atakufa, hautadoda kwenu, kwa maana bado wewe una nafasi ya kuolewa tena. Na nifahamu hayo. Hataraji ndoa, ana mumewe. Naam, mumewe akifa bado ana nafasi ya kuolewa tena. Ndio nawazungumzia hapa, ni vijana hawa bado. Yarjuna nikah yukhalifnahunna fil hukmi, wanawakhalif hawa katika hukumu. Yani hawa vijana watakhalifu hukumu hii. Hukumu ya kupunguza nguo ni ya vizee, sio vijana. Fil hukm walau kana alhukmu shamila, lau kama ingelikuwa hukumu imewakusanya lijamii fi jawazi, kwenye kuwakusanya wote kwenye kujuzisha wad'i thiyabi wa lubsi dir'i, na kuvaa dira tu wa nahwi, lam yakun litakhsisi alqawaid faida, isingelikuwa kuna faida kuwahusisha wazee. Allah singesema tu walqawaid, angesema wanisau, wanawake, kikazungumza wazee. ومن قوله تعالى غير متبرجات بزينة دليل آخر على وجوب الحجاب، دليل ya pili juu ya wajibu wa kuvaa hijabu ala shabba, juu ya vijana au kijana allati tarju nikah, ambaye analo tarajio la ndoa. Lianna alghaliba alaiha, kwa sababu mara nyingi kwa huyo idha kashafat wajhaha, anapodhihirisha uso wake, annaha turidu tabarruja bizina, Lengo lake ni kudhihirisha mapambo yake, kwamba mimi nionekana nitakiwe, wa idhara jamaliha, na kudhihirisha uzuri wake, wa tatallua الرجال, na nakusudia yeye, au tatallu'i الرجال, na kuonekana na wanaume, laha wa madhihim iyaha, na wanaume kumsifia. Kitu kimepita hicho, pisi imepita hiyo, asifiwe ndio lengo lake, na wanaume watamsifia. Wa nahwi dhalik wa min siwa hadhihi, na malengo yasiyokuwa hayo nadira, yanakuwa ni nadira, ya mwanamke kufunua uso wake kwa si lengo hilo ni nadira. Wa nadir la hukma la, na jambo la nadir halina hukumu katika sheria. Tunaktafi huna, wallahu a'lam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.